Ukipata nafasi tukumbukane, nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane bane.
Karibu tena mtazamaji ama mpenzi mtazamaji, eh? Najua umeshangaa mbona leo niko na hii.
Ewe binti maringo, sijui wanisikia,
Leo tuko Wasafi Tanzania, Tanzania kwenyewe.
jina lako nicheze
Na leo actually tunataka tuongelee bongo music. Bongo music venye zimeleta bongo music na madhara yake Kenya, eh? Tumeona bongo music, watu wamependa muziki ya Kenya, watu wamependa gengeton, wamependa Nigeria,
Like you, ooh, yeah, boys like you. I like bad boys like.
wanapenda bongo. In fact wengi wanapenda bongo sana. Watu madem siku hizi wanapenda bongo, mavijana wanapenda bongo. Najua umeona hii kila mahali vijana wamevaa Wasafi, eh? Wazee wanapenda bongo. Baadhi nilikuwa naongea na my uncle the other day, nimuuliza mbona hawasikizi ngoma za Kenya, hawasikizi vijana, hawasikizi gengeton, hawasikizi genge, lakini wanasikiza ngoma. Wanataka vijana wafanyaje ndio wasikize? So my uncle ananiambia ati Kenya waanze kuimba message, eh? Hiyo ndio point ya mzee aliniambia yanko. Ati wasanii wa Kenya waimbe message kwanza. Sasa nikamuuliza nani wanapenda message, anaongea anasema Watanzania vile wanapenda message, unaona? So mimi nauliza, unajua huwezi imba kitu ufanyangi, unaona? Kwanza mwenye ananiambia niimbe message yao ongeangi message kwa nyumba, yeye ongea tu vitu kawaida. Unajua Tanzania unapata Kiswahili inaongea, misemo inaongelewa kila mtu, watu wanaongea misemo, wanaongea nini. Sasa ukikuja unaharas mtoto wa Kenya unamwambia aanze kuimba mapenzi, mistari, aimbe mapenzi, aimbe nini, unaona? Sisi Kenya tuna hype bana. Ngoma ya Kenya, muziki ya Kenya ina hype, unaona? Alafu ulikuwa unaangalia situation ya, wacha tuongelelee situation imekuwa last week. Otile Brown alikuwa nominated kwa AFRIMMA Awards. Otile Brown amesema hataki watu wasimvotie, hakuna haja ya kumvotia juu already. Anasema watu wasimvotie juu hataki hizo awards zenye ziko na majina ya wanyama. Unajua Diamond ako hapo, unajua Diamond anaitwa Simba, eh? Lakini automatically vile mashabiki walisema ameona atakuwa defeated kwa hiyo award, ndio maana akaamua ajitoe tu, ashaona Diamond atachukua hiyo award.
Nafasi tukumbukane, nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane bane. Aha. Ewe binti maringo, sijui wani.
Now back to the main issue. The main issue ni how can we make Kenyan music great again, eh? Ikuwa ile kama zile time za kina Genge. Unajua kuna siku DNA walikuwa na hit hadi Nigeria. DNA aliperform Nigeria ile ngoma Banjuka juu, eh? So sasa unaona other countries zina take over Kenya mazee. Tanzania wana bongo wanaimba ndio wana hit Kenya kushinda hata muziki ya Kenya. Nigeria ndio wao. So unapata Kenya music hata ukirank inakuja number 3. Kuna days unapata hata ngoma za huko nje ndio zina trend Kenya number 1. Hiyo si poa. So inafaa tufanyaje? Inafaa tusupport watu. Unajua kuna hii msemo wa Tanzania usema muziki ni kama maua, vile unaikuza ndio inakuwa, eh. So inafaa pia Kenya tujitolee tuangue. Ama viongozi wa support wa musician, eh? Musician watoe kwa ma DJ wa play ngoma za Kenya. Unajua mi in my next show by there I will be hosting DJ Is and producer Rapkin Kolo. Hao ndio watatuongelesha, watatuambia ukweli, eh, penye shida inaanzia. Like kama ni DJ wachezi ngoma za Kenya, ama ni producer wanatoa ngoma hazijafika, ama ni wasanii. So you don't have to miss this show. It will be here this week. And here tutaongea tuone nini tunaweza fanyia Kenya music. But we want Kenyan music to be great again. Hataki, we want like hata kama tukicheza nje, yes, lakini Kenya ikuwe top. Unaona? Tunataka tukitoa msanii anaenda huko nje analipa.
Leo mpaka che mpaka che mpaka che che, mpaka che, oh, sababu leo mpaka che mpaka che mpaka che mpaka che che mpaka che che che. Basi leo mpaka.